أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. اللهم خرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا وهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Wapenzi Waislamu na hata wale ambao si Waislamu, watu wa dini nyingine, tuchukue fursa hii kuhusiana kheri na kupromo, kuitangaza biashara ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalika khairul lakum. Tijara, biashara ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Biashara kwa ujumla, al-Islam al-azima, ni Uislamu wetu uliokuwa mtukufu. Hii ndio biashara ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Leo tunataka tuipromo dini. Kwa kweli Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa ni Waislamu, tunataka tuoneshe neema kubwa ya mtu kujaliwa kuwa Muislamu. Tunazo neema nyingi, neema za macho, neema za usikivu, neema za uoni, neema za vyakula, neema za mavazi. Hizi zote ni neema, lakini a'dhamu neema ni'matul islam, ni'matul iman, wa kafa bihi neema. Kwa kweli neema kubwa ni neema ya Uislamu, ni neema ya kupata imani ya dini ya Kiislamu. Yule ambaye hajaujua Uislamu ni nini hawezi kuona ni neema, lakini penginepo na yule Muislamu wa kawaida akawa ndani ya Uislamu lakini bado akashindwa kuneemeka na Uislamu wake. Na ndio maana wasiokuwa Waislamu wa zamani walikuwa katika research yao wanasema penginepo huyu bwana Mtume Muhammad labda ni mtume kweli. Wale ambao si Waislamu wanasema hivyo kwa sababu hakuwa na mali, hakuwa na elimu, na tunaamini bil ilmi wal mal yabnu nnasu mulkahum lan yubna almulku biljahli wal iqlali. Kwa elimu na mali watu hujenga dola yao, uchumi wao, taifa lao. Taifa na uchumi na dola havijengwi kwa ufukara na ujinga. Sasa yeye sio mjinga, lakini annabii al-ummi hawezi kukamata kalamu au kusoma chenye kuandikwa. Elimu hiyo wanaojua wao wanaona hana mtume. Pili, hana pawa ya mali, lakini anawezaje mtu kama huyu kukomvisi ulimwengu, ulimwengu ukamwelewa, ukamwitikia, wasomi na wajinga wao, viongozi na watawaliwa, anawezaje? Ana ushawishi gani? Bila shaka nyuma kuna pawa. Hapa katika research yao wanasema penginepo huyu kweli ni nabii wa Mungu. Naam, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kamfanya maksudi asijue chenye kusoma chenye kuandikwa, ili Mungu aoneshe mambo yake makubwa. Sasa mimi nataka kusema kwa nini Uislamu umekuwa ni neema. Uislamu katika awamiri zake, amri ikija amri yoyote, fihi maanayain, fihi maanayain min maanin. Uislamu neema yake kwanza kabisa ni mfumo wa maisha. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Allah, ndio maana Mtume anasema kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra, katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio maumbile ya maisha ya kila siku, na hakuna sekta katika maisha ya mwanadamu isipokuwa Uislamu tayari ushaifuata ile sekta mapema. Kwa hiyo kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika tamaduni na culture na mienendo na taratibu za Kiislamu. Imma abawaihi, imma huyo aliozaliwa wazee wake wawili, baba na mama, yuhawidanihi au yumasiranihi au yumajisanihi. Ima wazee wake sasa wampe mila ya Uyahudi baada ya hapo, au mila ya Kinasara kwa kumbatiza, au mila ya kiumajusi na upagani na mambo mengine, lakini asli vimezaliwa katika fitra ya Kiislamu. Sasa Uislamu una amri, na hizi amri kwa sababu ya watu kuto kusoma Uislamu hawakuelewa maana yake ni nini, pengine wakaona ima zinakandamiza watu au wasielewe nini maana yake. Lakini leo nataka kukuthibitishieni kila kitu ambacho kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume akakiweka wazi, basi fihi maana yani, kina maana mbili. Maana ya mwanzo kina maslahi kwa dunia, maana ya pili kina maslahi kwa maisha ya akhira. Huu ndo Islamina al-adhima. Sasa leo tufuatilie baadhi ya vitu, kwa sababu tutizame nje, yani amri yoyote kama tumeamrishwa kutoa sadaka, kutoa zaka, kwenda Maka, kila kitu leo tutakuthibitishia faida ya kidunia Yani kila kitu kina ile hekima yake, ndugu yangu Muislamu. Tuje kidogo kidogo, na hata wanasayansi wengi wakiona hekima nyingi ndani ya Qur'ani zilizoelezwa, mambo yake ni makubwa sana. Tunaanza hekima za mwanzo katika mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kupitia mtume ahadithi zake anasema Bwana Mtume, tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alqalb an yaghsilahu sab'a marrati au ghasalati ihdahunna biturabi au kama kala alayhi salatu wassalam. Iko hadithi ya Bwana Mtume. Hadithi hii inasema kitaharishwe chombo cha mmoja wenu kitakapolambwa ndani yake na mbwa. Mbwa kalamba chombo, na baada ya kulamba kile chombo, Bwana Mtume anasema kisafishwe kwa kulamba kwake, wala ghataghlidh, akalamba chombo, basi kisafishwe mara saba, kioshwe mara saba. Na kuosha huko mara saba, moja miongoni mwa maosho utumike mchanga. Sasa amri za Allah zinakuja ilmia na aqlia. Sisi wote ni watu wazima, mbona inaonekana kama kitu cha kitoto hiki? Sasa mbwa kalamba kaweka nini? Sasa lazima nioshe mara saba? Na inaonekana hapa ni kupelekana pelekana. Sasa Uislamu hauko hivyo. Kwanza Mtume alikuwa ni daktari, na haya si mambo yake. Allamahu shadidul quwa, analetewa, anasomeshwa na mwalimu wake Jibril, Bwana Mtume, na Jibril naye si yake, yanatoka kwa Rabbul Izza, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Sasa Bwana Mtume Muhammad mpaka anatusomesha chombo cha mmoja wenu kikilambwa. Sasa jambo hili lina faida duniani mpaka kesho akhera. Kikilambwa na mbwa, ni kweli mbwa katika macho ya kawaida hajaweka athari yoyote. Kama ni mate yake, basi hata ukiosha mara moja ilikuwa inatosha, lakini sivyo ndugu yangu Muislamu. Mbwa kwa nini tuoshe mara saba? Chukua hekima undani wake. Faida ya mwanzo tunatafuta usafi, lakini faida ya pili kuna mambo makubwa kisayansi. Mara nyingi ulamau wanasema mbwa akihitaji kujikuna sehemu yake ya nyuma, mara nyingine anajihisi kujikuna, hana mkono wa kujikuna kwa sababu hana maumbile ya kibinadamu, hutumia ulimi wake, na hata tunaona mara nyingi sana akifanya hivyo. Sasa wanasema wanawachuoni, katika kinyesi cha mbwa, pengine akajisaidia afu akajisafisha kwa ulimi wake, kina bakteria ambao hao vairasi wana poison, ni masmuma, wana sumu mbaya sana. Halafu ni bakteria ambao wana tabia, wakinasa sehemu wanakaa, wana uwezo wa kustahimilia baridi, maji, wasiondoke ile sehemu, na wana maafa makubwa ya maradhi mabaya katika kiwiliwili cha mwanadamu. Sasa kama una sahani yako, yule mbwa yule akilamba, wanasema wanachuoni, baada ya kujisafisha kwenye duburi yake, vile vimelea au wale bakteria wanakaa muda mrefu sana katika ulimi wake, wanaweza akakaa wiki nzima bado hapo kwenye ulimi. Akalamba chombo akawaacha watatu wanne mpaka 10. Kwa macho ya kawaida huyaoni au huvioni vile. Na we ukaweka chakula chako, ukaosha mara moja tu, hawajaondoka wale. Ukaweka chakula chako ukaanza kula, ukalamba sahani, ukawachukua wale bakteria, halafu ukila, ndo haya matatizo, kensa ya shingo, kensa ya ulimi, na matatizo makubwa mpaka kensa ya utumbo na matatizo mengi zaidi ya hayo, inatokamana na virus kama hawa. Sasa macho ya kawaida hayajaona, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni alimul ghaib, anajua siri zote, anajua ghaiba samawati wal ardhi, anajua kila kilichofichika, na anajua hawa ni viumbe wake. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa wasa kursiyuhu.
Hivi vyote Mungu amevizunguka kwa elimu yake, akamfahamisha mtume wake, na mtume akatuambia tuoshe mara saba, kwa sababu utamwagia maji mara ya kwanza havijaondoka, mwagia tena, mwagia tena, jamani, uoshe mpaka mara sita visiondoke, kisha uchukue na mchanga ukwangue, vitakufa, vitapoteza uhai. Sallu ala alhabibi. Hapa tumefahamu hekima na sheria ya Kiislamu ya sisi pale tunapolambwa na mambwa kuosha mara saba, hekima yake ni hiyo. Ndio maana Mtume akazungumzia chombo, kwa sababu tutakitumia kile chombo. Hekima nzuri sana. Lakini iko hadithi nyingine, anasema Sayyidina Rasulullah, mmoja wenu idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu thumma liyanza'ahu. Anasema Sayyidina Rasulullah, mmoja wenu ameshika juisi yake au maziwa yake au kinywaji chochote, kisha akadondokea nzi ndani ya kile chombo, hata liwe lile nzi likubwa lile la kijani. Atakapodondoka kwenye kile chombo, maanake mara nyingine inakuwa aya, juisi imeingia, aya, maji yameingia nzi. Wewe ufikiri unachokifanya ni nini? Kitu cha mwanzo unachukua pembeni, unamtoa. Mtume kakataza. Mtume anasema falyaghmisuhu, akidondokea hapo azamishwe mpaka chini, aroe vizuri kwenye kile kinywaji. Thumma liyanzaahu, kisha baada ya kufanya hivyo amtoe, amtupe, aendelee kunywa kinywaji chake. Nisikilize, usiwe na haraka. Wewe utajiona msafi, lakini hutosalimika tena. Kwa kumfuata Mtume, nzi atakapodondokea, kama kumzamisha chini huwezi, kisha ukamtoa, basi bora ile juisi uiache umwage, usiendelee nayo kuliko kumtoa juu juu. Naam, mara nyingine kinywaji ndo hicho hicho huwezi kukitupa, ndo kadondokea chini. Sasa Mtume anakwambia jikaze, mzamishe mpaka chini kisha mtoe. Kwa nini ufanye hivyo? Fa inna fi ahadi janahaihi daan wa fi akhar shifaa. Katika zile mbawa zake mbili nzi, si anatembea majalalani, kuna ubawa mmoja una maradhi, una malale, una kipindupindu, una ugonjwa, una sumu tu automatically. Ubawa wa nzi una sumu. Mtume haya yote kashafahamishwa na Mola wake. Lakini ubawa wa pili automatically ni dawa. Mara nyingine katika wadudu kunapatikana dawa. Fa innahu yattaqi min janahihi alladhi fihi da. Sasa bwana nzi akiona sasa hivi nimefeli nadondoka kwenye bahari ya chai ya mtu, basi huwa anajikinga, huwa anatanguliza ule ubao wake ambao una sumu. Utamwona kana kwamba kakaa sawa, lakini kashaacha sumu kibao. Wewe ukimtoa juu juu unakunywa sumu, unaanza kuugua kipindupindu. Ndio. Sasa ili usiugue, kinachotakiwa sasa wewe unayekula kwa mama ntilie umzamishe, kwa sababu ile dawa yake ina nguvu mpaka itaua sumu hii ya pili. Sallu ala alhabibi. Hizi ni amri za Kiislamu. Kwa hiyo ukitekeleza umepata sunna ya Bwana Mtume, ni kwa ajili ya akhira yako, lakini pia ukitekeleza faida ya dunia utakuwa huugui. Hizi ni sayansi zinazopatikana katika kitabu chetu na katika Uislamu wetu. Hizi zote ni amri za wazi. Leo tutataja mambo mengi tu. Kuna mtu kwenda kukutana na mke wake au mke kukutana na mume wake. Hapo Mtume akatufundisha mambo, akatuambia tukienda kuoga janaba, jambo la mwanzo tuanze kutawadha, kisha tukishatawadha, kisha baada ya hapo tuanze kuoga miili yetu. Kwanza Mtume hapa mambo yake ajibu sana, mambo yake ya ajabu kabisa. Ilikuwa kiusafi tuoge kwanza mwili mzima, afu ule mwili ukishaoga ndo uchukue udhu, kwa sababu tunaambiwa ukishika maumbile ya utupu bibatnil kaffi, kwa matumbo ya viganja utabatilisha udhu. Sasa usawa ilikuwa tuoge mwanzo kisha tupate udhu baadaye. Mtume ni daktari, ana hekima nyingi. Haitakiwi hivyo, inatakiwa tuanze kwanza kutawadha.
Uoshe kwanza tupu zako, kisha utawadhe kama waenda sali, kisha uoge, na ukishamaliza pale hutawadhi tena. Hekima yake ni nini? Hekima yake Bwana Mtume kisha aona kisheria, kama we ni mwanariadha, ukikimbia kwa spidi, ukikimbia kwa spidi, wakati wa kupumzika bado unaambiwa uendelee kurukaruka. Lakini je, unaruhusiwa kunywa maji baridi? Ukinywa maji baridi unaweza ukapoteza maisha kwa sababu damu imechemka. Pale watu wanapokutana mke na mume, lile jambo linapofanyika, wanaweza wakawa katika harakati. Unaweza ukafanya kitendo cha kuchukua mazoezi ya kawaida, ukipiga push up 5 tayari ushachoka, unakuwa mvivu. Lakini ukiwa katika tendo lile, unaweza ukafanya kitendo zaidi ya push up hata mara 20 mpaka jasho linakutirika, lakini hujisikii kuchoka, kwa sababu kuna raha ambayo inakughilibisha kibinadamu. Unafika mbali. Hata mwanamama ashia kumsii matusi, yeye binafsi mwanamama anaweza akambeba mwanae kifuani kidogo tu, mtoto huyu mzito ananiumiza, mtoeni atanipasua kifua. Lakini akiwa katika jambo lile kuna nguvu maalum anaitumia, anaweza akambeba mbaba mwenye kilo 150 mpaka 200, wala asisikie chochote. Sasa ule uchomvu hausikii wakati ule, lakini akajikuta ametoka jasho kwa kazi aliyoifanya. Sasa mwili pale, mishipa imetembea, damu imechemka. Wewe unakwenda zako toilet, unaenda chooni, unachukua kopo la maji kwa sababu hujui suna, unaacha Mtume alivyosema, unaenda kweli kujisafisha, kuoga janaba, lakini umeambiwa hivyo. Sasa ukichukua kopo la maji unaweka kichwani, ukiweka kichwani, unajua nini kinachotokea pale? Kwa sababu mwili umepata joto, mishipa inashtuka. Ikishtuka mishipa ya ubongo, kuna mshipa mkubwa, moyo unaenda spidi, inakuja saktatu dimaghia, yani unaleta shalal, yani stroke. Unamkuta mtu alikuwa chooni anaoga kapata kiharusi. Sio mashetani peke yake wanaoleta kiharusi, na watu kupupia maji kujimwagia kichwani, hiyo ndo sababu. Sasa Mtume alivyoona hivyo akaona, injini yako imepata moto. Sasa cha kufanya, mwili una sensa, nenda chooni. Ukifika chooni, anza kwanza kutawadha. Yani unavyoanza kuyashika ile maji baridi taratibu, sensa zinaanza kupeleka habari kwenye moyo na kwenye brain, kwenye ubongo, na hapo kwenye control box inaanza kufanya system na mahesabu yake kwamba sasa mwili jiandae, unaanza kupokea vitu vya baridi baada ya kutoka kwenye harakati ya joto. Sasa vile unavyochukua sensa zinazidi kupoa mapema zenyewe automatical, vile Mungu alivyotuumba. Unaanza kupeleka maji hapa taratibu, inaanza kupata, unanawa uso taratibu, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Tena Mtume akakuambia usimwagie kichwani kwa sababu kuna control box. Anza kumwagia ubavu wa kulia. Tena ukishamwagia si mara moja, rudia mara tatu, mara tatu, kisha ubavu wa kushoto. Wallahi utaona hata we mwenyewe ukichukua yale maji ukianza kuoga, haufanyi kama ile mwanzo, haufanyi hivyo, unakuta tayari maji ushayazoea, unakuta tu basi na hapa napo unakuta hivi tayari mwili ushachukua tension ya ubaridi, huwezi kupata stroke daima. Sallu ala alhabibi. Hizi ni hekma ambazo Bwana Mtume katufundisha. Bado hatujauona Uislamu ni dini ya kweli, bado hatujaona Uislamu unaenda na fatra na maumbile ambayo Mungu ametuumba nayo. Hadha islamina alazima. Si hayo peke yake, mambo ni mengi ndugu zangu wa Kiislamu. Hekma nyingine, Bwana Mtume kuna neno lake ghali, anatuambia sumu tasihu, fungeni mpate afya, fungeni au shindeni njaa mpate uzima. Aklia jamani, kiakili. Hivi ukifunga au watu wakishinda njaa nchi kama sijui Somalia, sijui Djibouti, wanapata uzima au wanakufa? Hebu Mtume tupe picha. Ukifunga unapata afya, unajua kwa nini? Kwa sababu Mtume ashaona mambo makubwa. Allamahu shadidul quwa. Unavyokula chai ya asubuhi, hii chai au chakula chochote kikiingia ndani ya tumbo kinagawanywa sehemu kuu tatu.
Sehemu ya mwanzo kinaenda kutia energy, power, kawi, akwiya, kinatia nguvu katika mwili. Ndio maana ukila una uwezo ukafanya kazi, na wewe mwenyewe ni shahidi, unasema siwezi kufanya hii kazi, wacha kwanza nile, asubuhi sijapata kitu, nitaweza kubeba mzigo huo mie? Ni kweli ukila unatia energy, mwili unapata nguvu tena kupitia baadhi ya vyakula. Sehemu ya pili ni chakula ambacho kinapembuliwa vitamini zote, halafu zile ambazo si vitamini zinatolewa nje katika njia ya kujisaidia. Hiyo inayotolewa nje, kilichokuwa salama peke yake kinabaki. Sehemu ya tatu inakwenda sehemu ya reserve. Binadamu ana tank. A reserve never goes bad. Akiba haiozi. Na wewe unayo store. Mwenyezi Mungu ajibu sana alivyotuumba. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tuna umbile zuri la ajabu. Hii store, ukishakula chakula lazima kile chakula hakifanyi chote kwamba kuisha, kinawekwa store. Umekula asubuhi, na hii store yako inakuwa wapi? Mara nyingi inakuwa chini ya ziwa, chini ya titi, chini ya ziwa au chini ya moyo. Inakuwa chini ya moyo, lakini mwanamke inakuwa kwenye kifua chote na matiti yake yote, pale kuna kaa store ya chakula. Lakini hakiwi kama chakula, kinayeyushwa, kinakuwa mfumo wa mafuta. Sasa hiki chakula hiki, kila ukila asubuhi umeweka store, ukila mchana umeweka store, ukila jioni umeweka store, kinasindikwa, kinakaa mfumo wa mafuta, na kinaweza kikajaza store ikazidi kuwa fulu. Kwa mwanaume ikiwa store yake ni fulu, inajidhihirisha katika tumbo lake. Mwanaume ana mafuta mengi tumboni, halafu ana mafuta machache shingoni. Ndio maana mwanaume akinenepa na kichwa kinakuwa kikubwa na shingo inakuwa nene. Mwanamke store yake ikizidi kuwa kubwa, anakuwa na mafuta madogo tumboni, lakini anakuwa na mafuta mengi kwenye kiuno chake kwenda chini, shingoni hana. Ndio maana mwanamke anenepe atakavyonenepa hawezi kuwa na shingo likubwa, na vile atakavyokuwa pia hawezi kuwa na kitambi. Hao wenye vitambi ni maradhi tu ya siku hizi, lakini huwa anakuwa chini na anakuwa mnene mwanamke. Ndiyo, naam. Sasa hii store nini faida yake iliyowekwa mfumo wa mafuta? Kwa sababu wewe unaweza ukapata dharura ya safari, gari imekuharibikia pahala, siku tatu hujapata chochote chakula, huwezi kufa kwa njaa ya siku moja. Sasa ndo yanachukuliwa yale mafuta ya ile store, yanayeyushwa yale mafuta, yanaletwa sehemu ya energy. Yakiingia kwenye energy unapata kustruggle, ndugu yangu Muislamu. Unaweza ukakaa mpaka siku 5 mpaka siku 6, na mwanamke atakaa siku nyingi kwa sababu store yake yeye inakuwa ni kubwa, na ndio maana mwanamke anachelewa kufa kwa lolote lile. Hata kama wawili wameathirika, basi mwanamke mumewe anaweza wa mwanzo akafa, akaolewa na wa pili akafa, na watatu yeye bado hajafa, anakufa mwishoni, anachelewa sana kuondoka. So ana reserve kubwa, ana sehemu ya akiba kubwa kabisa. Sasa hii store unavyokula mwaka mzima, mwaka una siku 360, unachukua unasindika, inafikia stage store inakuwa fulu, pamejaa, na wewe bado unapakia tu. Sasa athari yake, yale mafuta yanaanza kuuzunguka moyo. Yakishauzunguka moyo, moyo unaanza kufanya kazi kwa shida, mpaka mirija ya moyo inaanza kuziba. Ikianza kuziba ile mirija ya moyo, sasa moyo unasukuma kwa tabu. Moyo ukishasukuma kwa tabu, haurudi pale pale vile ilivyo pampu, haurudi tena pale pale, bali unatanuka. Ukishatanuka, mtu anaanza kupata matatizo ya kifua, akitembea hana nguvu, tayari moyo unaleta affect kubwa sana. Sasa Mtume alivyoona mambo kama haya, akasema ili tupone wenyewe, sumu tasihu, fungeni mpate uzima, fungeni mpate afya. Maana yake kuna kipindi utakuwa huweki store iko fulu, utatumia kile ambacho kipo katika store, yatapunguzwa mafuta, yataenda sehemu ya energy, Hata mwenye kitambi ikija Ramadhani kinarudi nyuma kidogo, si ndio hivyo eh? Bado Mtume akasema kwa hatari kusita Ramadhani haitoshi, akatuwekea ayyamil bidh, masiku meupe tarehe 13, 14, 15, akatuwekea saumu ya Arafa, saumu ya Ashura, akatuwekea Jumatatu na Alhamisi, akatuwekea saumu za Shaabani, akatuwekea vitu vingi, alimradi tuwe ni wengi wenye kufunga tupate uzima. Haya yote Bwana Mtume Muhammad anafundishwa na Mola wake. Huu ndo Uislamu uliokuwa mtukufu kabisa. Uislamu wetu peke yake ndo umechukua masala ya sayansi ya kila aina. Hilo ni jambo la kwanza. Tueleze hekima zingine za Sayyidina Rasulullah. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametuwekea utaratibu wa eda. Eda ipo kwa Waislamu peke yao. Mwanamke atakapoachwa lazima walilmutallaqati yatarabbasna thalathatu qurui, watakaopewa talaka ya kuachwa hawaruhusiwi kuolewa mpaka ipite miezi mitatu au hedhi tatu kwa lugha nyingine. Sasa tunachohofia ni kitu gani? Tunachohofia sisi ni nini? Kwa mazingira ya nje watu wengi watasema tunahofia mimba, asije akaolewa na mimba ya mwingine, kwa sababu ndani ya miezi mitatu kama ni mjamzito itajulikana tu, asije akaolewa mtu na mzigo wa mwingine. Sasa kama ishu ndio hivyo, sasa hivi kuna checking hospitali, mtu anaweza akatizamwa akaonekana huyu ni mjamzito mapema kabisa. Naam, mapema kabisa. Sasa hapa sheria ya Uislamu itakuwa imebadilika, lakini Uislamu utabakia sheria zake kufanya kazi mpaka siku ya Kiyama. So ndo maumbile, hivi vitu vyote vinavyotokea vyote ndani ya Uislamu vipo. Kwa hiyo hekima ni nyingi sana. Miongoni mwa hekima za kusubiria eda, pamoja na kutizama mtu huyo ni mjamzito au la, lakini hekima nyingine, mume na mume wanapokutana, mwanamume huwa anatoa virus, anatoa bakteria zinashuka pamoja na gameti ume zake, maji yake ya uzazi. Na hizi virus zinatengeneza maskani katika maumbile ya mkewe, zinaishi pale, na viumbe hivi vinahitaji kupata riziki. Riziki yao, kile kitendo kinapofanyika, zile hali za uchafu kidogo unaopatikana, basi huwa wanapata riziki kupitia urethra, maji yale. Na kila kukicha wanazidi kuwa mamilioni ya virus, mabakteria wengi. So kila siku baba pengine akaenda anazidi kuachia virus wengi, lakini hawa wana jina la baba. Wakati ule ule akienda mtu mwingine kufanya tendo hilo, na yeye analeta bakteria wake. Akishaleta bakteria wake, hawa bakteria hawa wanakuwa ni different, wanakuwa hawafanani. Na wakiwa hawafanani, sasa wale waliotangulia mwanzo wanawashangaa hawa wageni. Kisha wakishawashangaa hawa wageni, zinaanza mapigano, wanapigwa vita. Wakipigwa vita hawa wageni wanakimbia, lakini kutoka nje hawawezi, wanakimbilia katika kuta za uke wa mkeo mtukufu. Wakitoboa matundu kule wapate kuishi na kujihami. Kile kitendo cha kupasua kule, huyu mama lazima apate gonoria, lazima apate kaswende au HIV. Kwa hiyo ndo kumbe zinaa inaleta maradhi, ndo maana ikakataza, ndo maana watu wakaambiwa kaeda. Sasa huyu mwanamama baada ya kufanya tendo hili akaachwa, baada ya kujitenga na mume wake, akikaa hii miezi mitatu, lile tendo litakuwa halifanyiki. Wale wadudu hawezi kukaa mwezi mzima hata wasipate riziki, wataanza kufa na watapoteza maisha. Baada ya miezi mitatu ni uhakika wote wamekufa. Sasa akija baba mwingine anaanza kuanzisha familia yake mpya ya bacterias, hapo hawezi kupata madhara tena. Angalia hekima za Uislamu, ndugu yangu Muislamu.
Hata hapo pia Mtume akatufundisha tukinywa maji tusipumulie katika chombo. Tunapokunywa maji tusipumulie katika chombo, kwa sababu bakteria kila pahala wapo. Wapo bakteria wanakaa masikioni, wako wa macho, wako wa pua, wako wa kooni, na hawa wana faida zao, lakini pia hawafanani na wala hawaingiliani. Kama utapumua kwenye chombo kwa bahati mbaya, akatokea bakteria, akishatokea bakteria ni mzima ukammeza, unaweza ukapata yale matatizo ya fibroid, mavimbe makubwa yale, ile la shingo, shingo ikawa hivi mpaka ikawa tatizo la hali ya juu. Yote haya Mtume amekataza. Ametufundisha taratibu za kunywa maji. Naam, kwa sababu pia kunywa maji ukiwa umesimama inasababisha baadaye pia ukawa na matatizo yale ya matende, miguu ikavimba. Yote haya Mtume alituonesha wazi wazi. Ametufundisha mpaka jinsi ya kukaa kujisaidia. Ametufundisha jinsi ya kukaa kwa ajili ya kula, mpaka chakula ukakigawa sehemu tatu, au tumbo sehemu ya hewa kidogo, sehemu ya maji na sehemu ya chakula, na huwezi kula kupita kiasi, kwa sababu kula kupita kiasi kunaleta madhara makubwa sana. Katika kula tumemuona kila vitu kama asali akitumia kidole, vitu kama tende akitumia vidole viwili, vitu kama mkate na ngano vidole vitatu. Haikuthibiti akaanza kuumba ugali kama tunavyofanya. Hapa Mtume ameweka sayansi kubwa, kwa sababu siku zote ukichukua chakula ukikikata na kijiko au kisu hakichachi, lakini ukitia vidole unakuta chakula kinachacha. Unajua kwa nini? Sehemu hii kuna madini ambayo yanalainisha chakula. Kwa hiyo Mtume akawa anakula kupitia vidole na chakula kinasaidia kulainishwa, kikiingia ndani kinasaidia mmeng'enyo wa chakula. Haya mangiri mara choo kama cha mbuzi, una matatizo unayafanya katika kula. Sasa ikiwa hapa kuna madini ya kulainisha chakula, hapa pia kuna madini mengine. Ndio maana Mtume hajatuambia tufinyange vyakula hivi. Madini mengine yaliokuwepo hapa, madini magumu haya yanakifanya chakula kisilainike, kigumu. Kwa hiyo unavyokata tonge ukala hivi, basi chakula kinaweza kisilainike, ukaathiri utumbo, yakaanza maasazi hapo hapo. Hizi zote ni hekima za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hekima ni nyingi sana, mpaka hata kutawadha. Kwa nini unapaka hivi? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unarukuu hivi? Kila kitu kina sababu zake nyingi, na tukianza kueleza wala haraj. Hata jinsi ya kusujudu, kwa nini itakiwa tukae hivi? Hata jinsi ya kukaa tahiyatu, kwa nini tahiyatu ndogo tukae hivi afu baadaye tukae nyingine? Si kwamba ni akhera tu Mtume kafanya fanya, wallahi kila kitu kina maana yake. Inshallah tukome hapa, lakini mara nyingine tuje tuelezee mpaka tunavyochukua udhu, mpaka ukimwendea mkeo kisha unarudi unataka kurejea tena. Mtume asema faliyatawadha bainahuma aludhu, nenda ukatawadhe, fa innahu anshauti lilaud, itatia appetite ya kurudia tena. Kwa nini utawadhe baina ya tendo la ndoa? Kuna madini gani unayaamsha unayapata? Hivyo hivyo hata kuwaendea wake zetu, tukifuata sunna tutakuwa tunatengeneza afya na kadhalika, na tutaeleza vyakula ambavyo Mtume kahimiza tule, halafu pia Mtume kahimiza, yani hekima nyingi tutakuja kuzielezea na busara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu utabakia kuwa juu, Uislamu utabakia kuwa ni neema, kwa sababu automatical kila unachokifanya utakikuta unakifanya kwa mujibu wa Uislamu. Hata mambo yaliyokatazwa yamekatazwa kwanza kwa maslahi ya dunia yako. Imekatazwa ramli, imekatazwa kamari, kwa sababu kamari wamedhulumiwa watu wengi na hawajapenda kudhulumiwa. Kwa hiyo unachukua dhulma za watu wengi. Kwa hiyo insha Allah tukipata kipindi tena tutaelezea maamrisho, alafu tutaelezea na makatazo na hekima yake. Tumeambiwa hivi kwa nini, leo ilikuwa nini? Ni haraka tu, tulikuwa hatukuandaa hasa kipindi, lakini hayo machache tembeni nayo hayo, lakini tutafuatilia karibia amri milioni ambazo tumeamrishwa na Bwana Mtume Muhammad, alafu kila moja tujitahidi tutakavyoweza kuipembua pembua hii hekima yake hii, hii hekima yake hii.
Halafu baada ya hapo, pengine kwa njia hii watu wanaweza wakapenda sana Uislamu wetu, na wewe ukafanya vitu kwa usahihi. Kumbe nikisimama hapa napata kitu kadhaa katika mwili, yani madini yote, yani ukitaka usiumwe ovyo, usipoteze nuru ya macho. Kuna vitu Mtume kavikataza, ukidumu navyo macho yanakufa ghafla. Kuna vitu vimekatazwa mpaka mikao fulani ukikaa inapoteza nguvu za kiume, wewe unaendaenda ovyo tu. Pia mwanamke kuna vitu akivifanya anapoteza appetite ya tendo la ndoa. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtume katuwekea. Sasa tukidumu navyo, ile kuumwa ovyo itakuwa hakuna, ile mishkeli mingi, sijui ini, sijui figo, havitopatikana. Kwa hiyo Uislamu haujaacha kitu, haujaacha kitu. Na kwa sababu haujaacha kitu, tunataka kila kitu utuweke wazi Uislamu. Angalau leo karne yetu tuigeuze iwe karne bora, na sisi karne ya Qur'ani itawaliwe na sayansi ya Qur'ani. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.